Finya moyo finya, finya finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya.
Mwanangu hapa. Mimi nimekuita hapa nije nikwambie, sisi hapo unavyotuona ndio tuna majambo yetu.
Jambo gani?
Ehe. Tuna jambo la mchezo, yaani tunacheza mchezo wa kupeana. Ehe. Unaona hapa tulivyo watatu hapa. Kila mtu anatoa shilingi buku buku buku, sijui unajua buku 1000 moja. Ehe, siku tano anachukua mtu, siku tano anachukua mtu. Sasa nikaona sio vizuri wewe nikikuacha kwa sababu wewe ushakuwa tayari ni familia yangu. Eh? Yaani wote hapa unavyoona kwenye mji huu tushakuwa familia moja. Kwa hiyo kila jambo likitokea lazima tuambizane. Kwa hiyo mwanangu, nilichokuitia ndio hicho, nataka uingie kwenye mchezo.
Mama, kuingia kwenye mchezo sio tatizo. Tatizo naanza hizo buku za kila siku nitapata wapi? Au labda nimshirikishe mume wangu.
Shoga, hebu acha kuwa nyuma nyuma kama mkia. Yaani ka kitu kadogo hivyo mpaka umshirikishe mume wako.
Afu usichokijua ndugu yangu, mchezo una faida. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wewe binafsi utahitaji. Kwa mfano lotion labda, sabuni au mama anaumwa au hiki. Utamtegemea mume wako mpaka lini? Hizo bukubuku mbona ukimeki, sisi wenyewe tufanye kazi, lakini tunameki hizo hizo hela tunazoachiwa na tunacheza mchezo. Jiongeze.
Alafu isitoshe usichokijua shoga yangu habari ya mjini. Ukimwona mdada amevaa wigi kapendeza, kavaa kijola kapendeza, mama kavaa sandals kapendeza, usijue mumewe. Mumewe kuingia kazini kuingiza shilingi 1000, 2000, 3000, saa ngapi ya kupewa kanunue kijola, kanunue wigi? Mama, habari ya mjini tunapendeza kwa mikopo na hela za kuungaunga kama hivyo michezo. Upo mama?
Mwambie.
Mama, mimi nitakupa jibu. Mimi namuogopa mume wangu.
Bado upo tu kwenye kumwogopa mmeo? Hii Dar es Salaam mama.
Mama.
Dar es Salaam lazima mtoto uwe pambe na hivyo kwa mweupe dada. Sasa ng'ang'ania hapa hapa nimwambie mume wangu, nimwambie mume wangu huu utavaa vijola hivyo hata shughuli sio yako utafikiri umealikwa.
Finya umoyo finya, nitaufinya utatulia tulia.
Huyu anatoka sasa hivi.
Sio kutoka sasa hivi. Kwanza tabia ya kuunga ndoo ndio nashangaa kwani unaunga sana ndoo.
Ah, bwana mkubwa.
Sasa hizi bwana.
Salama kwema.
Kwema kwema.
Bwana kwanza ongea kwanza.
Asante.
Na ongera anayekupa huyu bwana mkubwa, yani wakati huo wewe uko chooni, muda wote wewe unasukuma tu, unasukuma nini ndoo ile? Unakwangua unakwanza ngwa ngwa, yani ukisikia mtu anakaribia tuko hapo, baada ya kufanya
Ndio bwana. Bwana, kwanza bwana mimi nikupe hongera na Mungu akubariki kwa hicho ulichokifanya. Ndoa bwana, ukivaa kanga hivi ni raha kweli kweli. Wewe ulikuwa unatuonea gere. Tukivaa kanga unatoka kama tunakusimanga.
Na Mambwende nataka nimwambie kitu kimoja huyu bwana mkubwa, ni kwamba mimi kwanza harusi yake kupita kimya kimya kama mzigo wa JMO, mimi sikuipenda hii. Umeelewa? Kama sisi vijana na wanaume ambao tuko hapa na wapangaji, sisi natakiwa tuelewe tu hili moja. Tupambane na mwenzetu kwa wazo langu nilokuwa nalo. Huyu bwana mkubwa afanye bonge la sherehe. Kama harusi alifanya kimya kimya, afanye bonge la sherehe.
Hapo kwenye hiyo sherehe mimi sipingi. Sipingi hata chembe. Pointi ni kwamba mimi nitakuwa pale pale kwenye kichoo changu cha nini? Cha mweka hazina.
Oya. Mimi nabaki kuwa mweka hazina. Wewe utakuwa mtu wa kamati kuu.
Mimi ni mweka hazina.
Kwa nini tunaanza kushindana sasa mwanangu?
Tunashindana kwa sababu Nakwambiaje?
nimesema vipi? Mimi nakuwa mweka hazina.
Mimi ni mweka hazina, wewe utabaki kuwa mwenyekiti. Mwenyekiti ni mhamasishaji wa sherehe.
Mimi ni mweka hazina.
Mwenyekiti ni mhamasishaji wa sherehe.
Sitaki, sitaki.
Mimi sitaki.
Na mimi sitaki.
Mimi sitaki. Unasemaje?
Ndio.
Tupingue.
Chumvi. Sasa hapa tunaeleweshana au ni ugomvi?
Tuko tunaeleweshana.
Tunaeleweshana. Ila tu ninamuelewesha yeye abaki kuwa mtu wa kamati.
Basi sawa, mimi naomba nizungumze kitu kimoja. Ujue mpaka mimi nafunga ndoa bajeti yangu ilikuwa ni ndogo sana.
Na ndio maana tukasema tunachangishana.
Sawa, lakini kwa jambo ambalo mnalizungumzia nyie, mimi ni kijana mdogo ambaye bado natafuta maisha bro.
Kamugisha, subiri nikwambie kitu bwana. Kwa uhamasishaji wetu sisi wa vijana wa hapa kwenye huu mtaa, hatuwezi kukosa milioni 6.
Nisikilize kwa makini kwanza.
Tena
Sasa mnaonaje hiyo milioni 6 mnipe mimi nijenge nyumba?
Milioni 6 ni ya sherehe. Hatuwezi kuchangia wewe ukafanya maisha. Sisi milioni 6 tunataka tufanye tule bata.
Na point ndio inarudi pale pale kwamba mimi ni kijana mdogo ambaye bado natafuta maisha. Ushanielewa? Hiyo kutumia hiyo milioni 6 kufanya sherehe ni mara 100 tu nijenge, kwa sababu hapa tunagombana na mama mwenye nyumba kila siku. Kwa hiyo niendekeze vitu vya starehe ingalia kuwa kuna jambo kubwa ambalo naweza ngalifanya mimi mwenyewe. Mimi nadhani hilo jambo limeisha bwana. Msijali, tuko pamoja.
Au sio?
Basi poa ndugu yangu.
Wewe mwana umeona kitu kuponza, umeona kitu?
Wewe utakwenda ukiona.
Wewe
nini? Poa. Poa. Poa.
Wacha nende mimi. Oya, chumvi. Chumvi. Chumvi unajua niko pepo hapa.
Finya, finya, finya moyo, finya. Finya, finya.
Jamani, Neema mke wangu, kama nilivyokuambia kwenye harusi kule kwenu kwamba na mke mkubwa, na bila shaka ndo huyo alokupokea mabegi na kuyaweka ndani ni dadako. Kiumri mnaweza mkawa mko sawa, lakini katika masuala ya ndoa tayari lazima muite dada, kwa sababu yeye ndo amekutangulia. Mke wangu Hanifa, nashukuru Mwenyezi Mungu, jambo hili la kheri, jambo la Mwenyezi Mungu nimelikamilisha salama. Harusi kule ilikuwa ina mambo mengi, lakini tumemaliza salama na tumeweza kufika nyumbani salama. Sikutaka watu wengi, nilikuwa mimi na mshanga wangu tu tumemaliza shughuli. Kwa hiyo karibu, na hapa ndiyo nyumbani. Utampata taratibu zote sasa.
Sawa mume wangu, karibu sana. Asante. Lakini mume wangu naomba tuongee pembeni.
Kwa nini tuongee pembeni? Si tuongee hapa hapa, wote si familia moja. We mke mkubwa, huyu mke mdogo. Kuna haja gani tena ya kutoka pembeni kwenda kuongea? Tukae hapa hapa tuongee bwana. Mimi mambo hayo kuongea pembeni sitaki bwana. Maliza tu hapa hapa. Sababu kama ni jambo la kumteta huyu, huyu ujue ni mke mdogo, alafu ni mgeni. Chochote utakachoenda kuniambia nikija hapa namwambia, si unaelewa?
Hapana mume wangu, sio busara, tutoke pembeni tuongee. Siwezi kumsema mke mwenzangu.
No, sio maswala ya kumteta.
Hapana.
Umteti yeye?
Siwezi.
Mimi kwa huyu ukileta mambo ya ukiweza na kupiga kweli na utapatoka hapa. Jamani. Wewe bwana wewe. Nakuja mke wangu eh. Sawa eh?
Sawa.
Ya raha kweli yani mke mdogo ya raha.
Nakupenda eh.
Finya umoyo finya, nitaufinya.
Yaani leo hii tayari seke seke limeshaanza mapema yote hii jamani.
Hapana mume wangu. Ninachotaka kuongea ni muhimu sana kwako. Naona sasa hivi uko kwenye swala la honeymoon. Na yule mtoto wako ndo kwanza mgeni. Kile chumba kingine hujakitengeneza. Hamna godoro, hamna nini. Ni mchanga mtupu. Unaweza kumlaza mle ndani? Na ukisema tulale wote kwenye kitanda kimoja ni uongo, sio kweli. Mimi kama mimi nina akiba 70,000 ndani kwangu. Ningependa nikuazime alafu utanilipa. Umpeleke hata guest. Au unaonaje hilo swala?
Umeona wapi mwanamke na mwanamume wa kazi maana hela? Mtu na mke wake. Ina maana leo hii wewe una shida mimi nikuazime? Mimi nilifikiria kwamba unaniambia una shilingi 70,000 lakini katika hiyo 70 unanigaia. Eh? Kwani mie cha kwangu si cha kwako? Wewe una 70,000 unafanya wapi kazi?
Mume wangu, ni akiba ambazo unaniachaga huwa naweka. Kuna leo na kesho mume wangu.
Sasa hiyo hela wewe nigaie. Ulilozungumza ni jambo la msingi. Ni kweli. Hatuwezi kulala kitanda kimoja. Lakini pia ilikuwa wewe ndo umpishe mgeni. Yaani haiwezekani mwenzio aje leo leo hii. Yeye alale chini, wewe ulale kwenye kitanda. Wewe hujanizoea.
Hapana mume wangu.
Kalete hiyo 70 basi, mambo sio mengi. Fanya haraka bwana na shughuli zangu. Tena sasa hivi kwa taarifa yako zidishe mapenzi. Tayari mko wawili. Ukiniletea ujinga ujinga na hama nenda zangu Morogoro. Najificha huko sirudi tena. Mtu gubugubu tu kelele, wivu, maneno yanakutoka kila saa. Jamani, wake wawili raha, cheki wanavyojigonga gonga.
Kami mwenzako muungwana, ushanivua nguo na chutama, katusiche kulalama, walotosikia nkitukana, umenipa maumivu yanauma sana, hivi ni nani wa kuntibu? Kusema mi mvivu, maana yapo mengi hadi nashikwa na hii.
Pole sana wifi yangu.
Nashukuru sana wifi. Kiukweli matatizo ninayopitia ni magumu sana. Naamini Mwenyezi Mungu haya anayonipa yote ni mitihani tu ya kupita. Lakini ni migumu, ni migumu sana. Imefika hatua mume wangu ameoa mke wa pili wifi. Na pia anachotaka kunifanyia ni kumweka pale ndani kwangu kwenye chumba changu.
Chumba ambacho first naolewa ndo napelekwa pale. Nimekizindua mimi mwenyewe. Leo nimpishe mke mwenzangu, kweli hiyo ni haki? Lakini hayo yote nimeacha. Yote nimeamua kuyaacha kwa sababu yule ni mume wangu. Ni haki yangu niliopewa na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nasimama naye katika hali yoyote. Nimeamua kusimama naye na nimeamua kukubali kwa yote atakayonifanyia. Ipo siku Mungu atamuonyesha na atakuwa sawa. Allah atamfanyia wepesi mume wangu. Nilikuwa na akiba yangu 70,000. Nimeamua kumpa mume wangu aende akale honeymoon na mkewe. Hali yote nisiyaone kwa sababu nafsi yangu inaumia wifi. Bado nampenda mume wangu.
Sasa sina kwambia. Kwanza pole sana wifi yangu. Pole sana sana sana. Yaani unaongea mpaka kiasi kwamba na mimi pia naumia. Hanifa, relax. Pole sana.
Nashukuru wifi.
Acha kulia. Ila mumeo mimi ndo kiboko yake. Nitakuja kumfanyia kitu hataweza kunisahau.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya
Inshallah. Pole sana. Naumia kama mwanamke mwenzio. Pole sana basi, nyamaza wifi. Nyamaza Hanifa wangu.
Mume wangu. Samahani.
Vipi tena?
Kuna kitu nimesahau, turudi ndani tukaongee kidogo.
Sasa mke wangu unajua sasa hivi nishachelewa kazini ni kurudi nyumba.
Mara moja tu. Dakika moja tu.
Amna, hem niambie basi mke wangu.
Tunaongea mara moja unaondoka zako kwenda kazini. Shida iko wapi?
Mke wangu mimi nishachelewa sasa hivi. Wewe niambie kuna tatizo au kuna kitu chochote ambacho kimetokea, niambie tu nini.
Basi nenda, nitakutumia kwenye message.
Sasa unajua unaniweka njia panda mke wangu. Kwa sababu hata nikienda kufanya kazi kule sitokuwa na uhuru ujue. Kama kuna kosa lolote ambalo nimelifanya niambie.
Umefanya kosa.
Ila
Wewe nenda.
hem niambie bwana.
Una wasiwasi?
Kuna tatizo au?
Hamna tatizo mume wangu. Mama mwenye nyumba kaniita jana.
Amekuitia nini?
Ameniambia humu ndani kuna mchezo, watoto wanacheza. Kila siku buku. Siku tano mtu anatoka.
Mke wangu mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Unajua mwenye nyumba yule kwanza ni mwanamke ambaye anaongea sana. Lakini kitu kingine kuhusu mchezo, wao wenyewe wanagombana kila siku hapa. Hiyo buku buku unaiona ndogo lakini wenyewe wanagombana. Hebu achana na hizo issue bwana, achana naye. Umesikia? Kuna lingine?
Sasa mume wangu, wenzangu wote wanacheza, kasoro mimi tu.
Mke wangu wewe, unanisikiliza mimi au unamsikiliza mwenye nyumba?
Nakusikiliza wewe.
Baadaye.
Bye.
Nakupenda eh?
Nakupenda pia. Bye.
Finya, nitaufinya, utatulia tulia.
Bana ndugu yangu. Yaani kikubwa ni kwamba umeelewa? Ndugu yangu mpaka nimekuita huku eh? Kwanza nataka nianze kukukosea. Naomba nikusalimie eh?
Ndio. Upo.
Eh?
Ndio.
Ndugu yangu, unajua mpaka nimekutoa kule, nimekuleta huku. Umeelewa vizuri? Tuzungumze wanamume kama wanamume. Masuala mengine sio ya kuzungumza tukiwa na wake zetu.
Yes.
Umeshaelewa? Mimi na wewe ni majirani, tena majirani wema. Ujirani wetu sio tu kwamba tunakutana tu asubuhi, oya chumvi nyingi, habari yako bwana. Sio nzuri.
Ni kweli.
Nikasema ngoja nikuite huku pembeni niweze kukwambia shida niliyokuwa nayo. Na naamini kwa sababu wewe mwenzangu unapenda kuvaa vibarakashia, una kama vile imani ya dini kidogo, unaweza kunisaidia kwenye hili.
Ndio.
Ukweli ni kwamba mimi na shida, nadaiwa kodi na mama mwenye nyumba 150,000. Sasa nikataka nikazungumze naye, lakini nikasema kwa nini nikazungumze naye aliyakuwa mwanaume mwenzangu Swaiba Platina wanasema wenyewe yupo partner sawa partner.
Partner. And party.
Nizungumze naye aniazime 150,000. Na ndio maana nikakuita huko.
Unachokisema kabisa, wewe ni jirani yangu, wewe ni ndugu yangu, wewe tunakaa nyumba moja. Msaada nitakukupatia hautonisaidia mimi, hautokusaidia wewe. Yaani tutafanya iko kitu kwa kufanya maisha yaendelee. Umenipata vizuri? Kwa hiyo msaada nitakufanyia wewe ndugu yangu, ndio utamsaidia mtoto wangu, nitakusaidia mtoto wako. Kwa hiyo pointi ni kwamba ndugu yako mimi ni 10 kipande sina. Unachodaiwa wewe na mimi nadaiwa hivyo hivyo. Na mimi ninavyokuambia, tangu saa 12 asubuhi nimetoka pwe. Kama jogoo hajawika mimi nimeondoka mzee. Ili mradi kumkwepa mama mwenye nyumba.
Unajua mwanzoni ulipokuwa unaanza kuzungumza nikajua labda pengine unapelekea katika hali ya kunisaidia.
Saidia, ni kweli.
Kwa sababu maneno yako yalikuwa na partition mbili. Yaani ni ile hali ya kwamba kama vile una moyo wa kunisaidia au kama kipato unacho, lakini baada ya kugundua hauna kipato, kuna mambo hapo yanaingia na kutoka.
Ndio.
Mimi niseme basi sawa, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa majibu yako.
Sasa ndugu yangu, mimi ninawazo. Mama mwenye nyumba, mimi na mama mwenye nyumba tuna vinasaba. Tuna vinasaba vya udugu. We are the same generation on the point.
Yaani wewe ni ndugu yako yule mwenye nyumba.
Ndio.
Basi kwa wewe utakuwa umeukata. Lakini kwangu mimi bado ngoma ngumu. Wewe si ndugu yako, unaweza ukazungumza naye tu bana, mimi bana sina hela hiyo kodi na ukakausha. Lakini mimi sasa sina udugu naye yule, sina uswaiba naye. Yaani mimi baada ya kuhamia pale. Yaani kwanza akanipa masharti makubwa. Usiwashe udi. Na unajua mimi napenda kutumia hivi vitu vyangu. Sasa usiwashe udi humu ndani.
Ndio.
Jiko la nini? Jiko la China si usiweke.
I guess.
Si jiko la gesi, sijui usichome nyama za nini. Mimi vyote hivi nimekubaliana navyo sababu sina udugu naye. Kumbe ndo maana wewe unatumia jiko la gesi vizuri tu kwa sababu mna udugu.
Sasa mimi nataka nikusaidie au tusaidiane. Mama ni nyumba binadamu kama sisi. Maana mama ni nyumba sio chui wala sio simba wala sio sokwe tukamuogopa sisi. You know what I'm saying, what I'm talking about? Umenipata vizuri?
Samahani kidogo.
Yes.
Mimi mwenzangu katika watu waliofeli shule mimi namba 1. Sijawahi kufaulu katika somo tena hasa unazungumzia Kiingereza hilo. Kwa hiyo tuongee Kiswahili tuelewane. Kwa sababu unaweza ukanigia pointi ya maana kwa akili kwa kuongea Kiingereza. Mimi nikashindwa kukuelewa. Nikaona unanitukana.
Kweli na tunatakiwa tutoke mimi na wewe mguu mosi mguu pili mpaka kwa mama ni nyumba. Mama ni nyumba yetu tumekuja. Hapa bwana, sisi tuna matatizo. Hapa tunavyozungumza na wewe huu mwezi tunautudai. Tunaomba tuvumilie vumilie mpaka miezi fulani au siku fulani tutakugaia hela yako. Just give a time to watching.
Ndo maana yake hilo neno ulitamka kwa Kiswahili afu Kiingereza yake ndio iko.
Hicho hapo ya.
Basi sawa, mimi niseme kitu kimoja tu. Twende.
Twende. Haya.
Baby, baby. Kweli ukistaajabu ya Tanzania hujaona ya Uganda mahusiana na masuala ya uganga. Mke wangu. Choni mte. Hello. Hey. Jamani. Mke wangu katoka kaenda wapi? Choo ndani. Mie kwenda kumnunulia chipsi tu kurudi tayari kayayuka. Jamani, tusifanyane hivi, ndoa changa hii. Leo ndo siku ya kwanza honeymoon yenyewe kwa mkupo, alafu watu pia nifanyia mazingzong. Mke wangu.
Umoyo ufinya, nitaufinya, utatulia tulia. Penzi likankolea, nilimpa kila kitu hadi moyo nkamwachia, kisha likanogea, kazama kabisa nishindwe kuogelea. Sikuwa mpita njia, niliweka kambi, ni dhahiri.